Irene ni nani?
Irene gani tena?
Usinifanye mimi ni mjinga. Naomba unijibu Irene ni nani? Unadhani sijui upuuzi unaofanya? Na ukae ukijua kila unachokifanya ni lazima nipewe taarifa.
Sasa babe, utaamini vitu vingapi vya kuambiwa? Ha? Kila siku nakwambia, sio kila unachokisikia unatakiwa ukiamini. Vingine changanua basi. Wewe unajua kabisa hawapendi kutuona sisi tuna furaha. Na furaha yao ni kuona sisi tunagombana kila siku. Unakuwa kama uelewi baby. Please. Chochote watakachokuambia usiwasikilize. Right?
Lakini baby, unakuta unaambiwa mavitu mengi, yani mpaka unaamini.
So you don't trust me?
Nakuamini. Pokea hiyo simu.
Ha?
Pokea hiyo simu.
Babe, mbona hujibu tena text zangu? Au kwa sababu nimekwambia naye? Kwa kumbe pia hujanimisi. Babe. Babe.
Babe. Tunaenda wapi? Ha? Maana tumetoka tu hata hujaniambia tunaelekea wapi.
I'm tired. Nimechoka kuendelea kuishi na wewe. Yaani kila siku marafiki zangu wananicheka. Naishi na mwanaume mlemavu hajiwezi. Hivi kwa kazi yangu wewe inaweza kuishi naye? Eh? Sasa basi, acha nikakutupe huko, wenye roho nzuri watakuja kukuokota. It's over.
Kwa hiyo unafanya yote hayo kwa sababu ya furaha ya marafiki zako? Eh? Umesahau ahadi ambazo ulinipa kipindi ambacho mimi ni mzima? Umesahau, si ndio? Sio kwamba nakukataza kuondoka kwenye maisha yangu. Hapana, unaweza kuondoka. Lakini kumbuka kwamba unamwacha mtu ambaye anakupenda kuliko kitu chochote kile. Sawa, nenda. Mimi nakuombea utakayempata awe mzima milele, kwa sababu sisi ni binadamu. Kabla hujafa hujaumbika. Sukari ni tamu sana, ile kizidi inaua.
Kwa nini unipendi?
Kwa sababu nampenda sana mke wangu.
Ungepata nafasi japo dakika moja tu uingie ndani ya moyo wangu, uone jinsi gani nateseka kwa ajili yako. Ungeelewa nini namaanisha. Nakupenda sana King, usitese hivyo nafsi yangu.
Wakati mwingine usipende kujiliza mbele ya mume wa mtu. Ufundishe moyo wako hivi, sio kila unachokitaka kinaweza kuwa. Machozi hayawezi kubadilisha ukweli kwamba moyo wangu umetawaliwa na mwanamke mmoja tu. Hata ukilia ukajaza ndoo kwa machozi, siwezi acha kumpenda mke wangu. Yeah. Wewe endelea kulia hiyo kitu ikutoke.
Babe, nilikuwa naomba ruhusa ya kutoka.
Unatoka saizi unaenda wapi?
Leo ni birthday ya yule ex wangu. Kwa hiyo nisipoenda atajisikia vibaya. Maana kila birthday yake tuna utaratibu wetu na sitaki kumkwaza kabisa.
Okay. Siku zote moyo unasemaga ukweli. Na kujali furaha ya mtu ni ishara kubwa sana ya upendo. That's good. Kwa hiyo hiyo inamaanisha hivi, mwili wako uko hapa ila moyo wako upo kwa huyo mwanaume. Sasa nisikilize. Siwezi kupanda gari lisilokuwa na matairi. Never. Iko hivi. Nenda na usirudi tena. Niache na maisha yangu. Nenda ukadumishe furaha yake milele.
Lakini sikuwa na maana mbaya.
Nimekwambia hivi, nenda na usirudi tena. Nenda ukadumishe furaha yake milele. Stupid.
Babe,
Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kinaweza kukupa huzuni. Unajua mapenzi.
nimesha kuambia sikumbuki chochote, nilikuwa nimelewa.
Kwa hiyo kwa kuwa ulikuwa umelewa ndio maana ukanichiti, si ndio?
Baby, I'm sorry.
Sorry. Huh? Just sorry. Unashare kitanda na mwanaume mwingine alafu unaniambia sorry. Really? Okay. That's good. Sitokuacha kwa sababu umenicheat. Nitakuacha kwa sababu umekosa uaminifu. Mapenzi bila uaminifu ni sawa na nyumba isiyokuwa na bati. Hakuna mtu anayeweza kuishi humo. So, get out of my house.
Babe, I'm sorry.
Get out of my house right now. Listen. Toka nyumbani kwangu. It's over.
Sikutaki, nisha move on, na wewe basi.
Babe, mi natoka naenda kwa mama, nitarudi kesho asubuhi.
Kikawaida, kabla ya kupanga safari, ungepaswa kunishirikisha darling. Huo ndio utaratibu mzuri, na sio kunipa taarifa wakati unaondoka. Hiyo haijakaa sawa kwa wapenzi. Sawa mama?
I'm sorry darling.
Next time ukiwa na ratiba yoyote ile, nishirikishe kwanza, kwa sababu hiyo inadumisha amani na ni maana halisi ya mwili mmoja.
I promise you hubby.
And ukifika kwa mama, mpe salamu zangu sana, mwambie asante kwa kunizalia furaha ya maisha yangu. Uzao wake umekuwa sababu ya mimi kutambua ulimwengu wa mapenzi. Mungu amweke milele ili aendelee kushuhudia tabasamu letu daima. Usirudi kesho kama unavyosema, rudi kesho kutwa ili upate muda mzuri wa kukaa na kuchukua baraka za mama. Alafu najua mama anapenda waini, kwa hiyo ukiwa njiani nitakutumia pesa, ukifika tu umnunulie. Okay.
Asante bi wangu. Yaani nikiwekewa maneno yako na asali, nachagua maneno yako darling. I love you.
I love you more mama.
Ubaki salama mwanaume wangu.
Ufike salama pia mwanamke wangu.
Thank you.
Kwenye maisha yangu ya ujana nile na wewe, hata ikifika uzee tukumbuke jana.
Babe, wewe ni nani?
Mimi ni nani kivipi yani?
Wewe nijibu tu, wewe ni nani?
Yaani sijakuelewa unavyoniuliza mimi ni nani unamaanisha nini? Jina langu au?
Wewe ni nani kwangu?
Mimi si mume wako.
Aha, kumbe unajua ni mume wa mtu. Sasa kwa nini hutaki kuvaa pete yako ya ndoa? Kwa nini hutaki kuvaa?
Sasa baby, ile imeshaanza kunibana, naona tu si ni kawaida nikitoka hivi. Kuna shida gani kwani?
Yaani unataka utoke bila pete yako ili watu wakuone uko single, waanze kukutamani, si ndio?
Yaani wewe unapenda kucomplicate vitu vidogo. Sasa hapo una complicate nini?
Kwa hiyo unaona mimi na complicate. Unaona hicho ni kitu kidogo?
Haya basi sawa, nitakuwa navaa.
Sawa, nini utakuwa unaivaa? Njoo ivae sasa hivi. Njoo. Ndio unasema pete inakubana hii. Hii pete inabana wapi? Shida yako uende huko bila pete watu waanze kukutamani, uwadanganye uko single. Na wala uko uitoe. Yaani nitakuwa nakupigia video call kila saa ukuta umeitoa. Yaani ndio unataka uitoe sasa hivi hapa hapa.
Naiangalia. Kumbe imeacha kunibana.
Yaani nitakupigia video call nione. Nenda huko.
Haya.
Usiitoe.
Najua unanipenda mchumba, huwezi enda na kimbunga. Najua unanipenda lazizi, huwezi enda na mawimbi mpenzi. Sura yako, sura yangu, zishaanza kufanana. Moyo wako, moyo wangu, kupendana hadi kiama. Siko single mchumba.
Babe, mimi ndo naondoka zangu hivyo. Bye.
Wow. Umependeza sana darling. You're looking so pretty. Unajua babe, jinsi ulivyo mrembo hivyo, alafu ukipendeza, yaani unakuwa kama malaika hivi.
Thank you honey. Yaani leo mashoga zangu watakoma. Yaani wajua kwamba na mimi nina mume na anayenitunza.
We.
Ah.
Ila umesahau kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Umesahau kunukia. Sikusikii kabisa.
Babe. Kumbe wewe usikii? Itakuwa imepulizia kidogo. Okay. Nishikie hivi, niende nikapulize na koko kidogo tu.
Usitumie perfume yangu nyingi maana wewe.
Hey babe, nimeshafika mama, niko floor ya juu kabisa, nakusubiria wewe tu mpenzi wangu, si unajua nilivyokumiss. And ukipita hapa mapokezi utachukua waini kwa sababu nimeshalipia. Maana nakumbuka uliniambiaga ukilewa ndo unakuwa mtamu. Usichelewe basi kipenzi changu, kichwa cha chini kishawaka moto huku. Nakusubiria mama.
Hapo vipi? Nanukia eh? Mbona hivyo tena babe? Yaani mimi kutumia perfume yako kidogo tu na unakasirika. Pole. Mimi naomba vitu vangu niwahi.
Rudi ndani.
Babe bana, stop joking. Mimi nataka niwahi, nachelewa eti. Ah. Babe, unanipiga nimekukosea nini mimi?
Are you still talking? Huh? Rudi ndani. Babe, nikuulize kitu.
Niulize tu.
Ndoa ni nini?
Ndoa ni mwanaume kuwahi kurudi nyumbani, kumpa mwanamke wake kile anachokitaka. Yaani, akitaka hela kusuka anampa, akitaka hela kubandika kope anampa, akitaka hela kubandika kucha anampa, anampeleka vacation, anamletea vizawadi zawadi. In short, ndoa ni matashtiti. Yaani mwanaume kuhakikisha mwanamke wako ana furaha muda wote. Hiyo ndo maana ya ndoa.
Kumbe wewe ni kichwa panzi hivyo. Kwa hiyo ndo maana ya ndoa unayoijua wewe. Mwanaume atakaye kuoa wewe atapata tabu sana. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanaume na mwanamke, unaokubalika kwenye jamii, kisheria na kidini pia. Na sio hivyo unavyosema wewe.
Unamaanisha nini kusema atakayenioa atapata tabu sana? Kwa hiyo kumbe unaishi na mimi hapa lakini hauna future yoyote na mimi. Inamaanisha hunipendi, si ndio?
Sio kwamba sikupendi, na sio kila mwanaume anamuoa mwanamke anayempenda. Wakati mwingine mwanaume anaweza akamwacha mwanamke anayempenda na kwenda kumuoa mwanamke sahihi. Ndoa sio upendo tu, ni ukomavu pia wa akili.
Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kinaweza kukupa huzuni. Unajua mapenzi ni nini?
Hey babe.
I miss you. Unajua nimekaa hapa najiuliza muda gani unarudi, maana nimekumisi sana.
I miss you more, babe. Nakumiss pia sana tu. What? Babe, what's wrong with you?
Unanicheat.
Kuanzia lini? Na kwa nini nifanye hivyo?
So, hiyo alama alipostiki kwenye shingo yako imetokea wapi? Umeona eh? Niache.
Babe, I can explain it. Mimi mwenyewe sijui hata imetoka wapi. Yaani unavyoniambia ndo nashangaa hapa. Ila leo nilipanda daladala. I think katika kugombaniana city ndo nikapata hii alama hapa. Babe, siwezi kukucheat and you know that.
Real?
Sure.
Lakini babe, si ungepanda tu bodaboda? Cheki hadi mimi nimeanza kuhisi tofauti.
Babe, mimi siwezi kukucheat. Unajua kabisa kwamba shina la moyo wangu unalo wewe na shina la moyo wako ninalo mimi. Sasa kwa nini nifanye hivyo?
Nakuamini babe, lakini mimi nimeona tofauti, ni lazima nikuulize. I'm sorry.
Okay. So umeshajua sina hatia. Haya, nikurudishie kibao chako.
Hey babe. Okay, basi sawa, lakini kidogo kisiwe kwa nguvu.
Okay.
Babe.
Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kinaweza kukupa huzuni. Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni vile ambavyo unavyoweza kunipa furaha. Mwenzako siwezi marumbano.
Carlos ni nani?
Wewe kwa nini umeshika simu yangu? Si una simu yako? Au nini maana ya kuwa kila mtu na simu yake? Unadhani kwa kuwa mimi ni mwanamke wako labda una uwezo wa kushika simu yangu muda wote unaotaka wewe? Kila mtu ana privacy zake. Mimi sipendi hiyo tabia.
Unafikiri unaweza ukanijibu vile unavyotaka wewe? Mimi ni mwanaume wako, lazima uwe na nidhamu ya kunijibu. Sio unanijibu tu vile unavyotaka wewe. Alafu sio kushika tu simu yako. Naweza kutaka hata kujua kila unayowasiliana naye. Unafikiri mahusiano ni kikoba kwamba unaishi na shoga yako? Utaniambia Carlos ni nani au nikuwashe kibao kingine?
Maybe I'm sorry. Carlos ni mkaka anayefanyaga delivery ya chakula kazini kwetu. Aliniambia nikimkubalia atakuwa ananipa mimi chakula bure. Lakini baby, mimi nilikuwa bado sijamkubalia. Ila tu alikuwa akiniita darling, mimi namuita honey.
Hebu hiyo simu.
Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kula chakula kazini kwako. Ikifika mida ya lunch nitakufuata nikupeleke ukale.
Ah, babe, nimekuelewa.
Bora tusolve kesi 1000 kuliko kukuacha wewe my love. Letting go ni uoga, ndo maana nang'ang'ania nia dia baby.
No, Chris, mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Si unajua mimi ni mke wa mtu. Lakini naomba usijisikie vibaya. Nitakupigia video call baadaye tuongee vizuri, sawa? Usichelewe kula. Sawa, baadaye baba. Babe, kumbe umesharudi? Halafu babe, yani kuna mtu linanisumbua kila saa linanipigia misimu yake. Na nishamwambia akae mbali na mimi lakini hata hasikii. Baadaye si utaongea naye, labda akisikia sauti yako naona ataacha kunifuatilia.
Haina haja ya mimi kuongea naye, sababu inaonyesha kabisa hata wewe unamtaka. Sababu hauwezi kumkataa mtu huku ukiendelea kumuentertain. Nafikiri uko unahofia kuhusu mimi. Usihofie. Mkubalie tu ili mwanze haraka kutengeneza msingi mzuri wa mapenzi yenu.
Ii, babe jamani.
Sikutaki, nisha move on na wewe basi. Umasikini sio kilema, hata wahenga walisema. Licha ya yote lakini bado we moyo wangu unaniuma, kukupenda nimekoma, naitwa mwizi sababu ya wewe. Lakini bado kuona mume wako napambana, unanitusi mama, si unao.
Usingekata. Ungemwambia pia ndo huko njiani unaelekea kwake. Ajiandae tu kukupokea.
I'm sorry mume wangu, naomba nikuelezee vizuri, maana mimi sikuwa hata na nia mbaya. Babe.
Lakini bado we moyo wangu unaniuma, kukupenda nimekoma, naitwa mwizi sababu ya wewe. Lakini bado kuona mume wako napambana, unanitusi mama, si unao. Sikupendi, sikutaki, nisha move on na wewe basi.
Ndiyo mama, niko naye hapa, labda nimpe simu ongee naye. Babe, mamangu anataka kuongea na wewe. Kuna hela anataka umtumie, maana anakupigia kwenye simu yako haitapatikana.
Mama, juzi si nimetoka kukutumia pesa? Na jana umeniambia kwamba umeishiwa na mtaji nikakuongezea. Alafu leo tena unataka pesa. Nisikilize mama. Mimi sio kwamba ni tajiri sana au sio kwamba nina pesa nyingi sana. Hapana, nina pesa kidogo tu kwa ajili ya kumtunza mwanao. Alafu kingine, unachokifanya kimjengi mke wangu, unamdhoofisha fikra. I'm sorry mama, nimemuoa mwanao, sijaioa familia nzima.
Kwa hiyo ndo majibu ya kumpa mama wangu, si ndio? Naona ushanichoka sasa, yaani bora nirudi nyumbani kwetu.
Yeah, sure. Ni bora tu urudi nyumbani kwenu ukamtunze mama yako, kwa sababu mama yako amenifanya kama sehemu yake ya kujipatia kipato. Ndoa ni ya watu wawili, sio kitega uchumi cha wazazi. Kuna kuomba na kuna kuombaomba. Hata mimi nina mama bana.
Hivi kweli ulinipenda ama ulinitania? Mbona kila ulichotaka mama nilikupatia? Kweli kisicho riziki akiliki.
Babe, sasa utaendelea kukasirika hivyo mpaka saa ngapi? I'm sorry.
Yaani mimi nafanya mapenzi na wewe, alafu unaniita jina la mwanaume mwingine. Kirahisi tu nikuelewe. Mimi sio mjinga.
Lakini babe, nikunogewa tu nikajikuta na kuita Chris. Sikuwa na maana nyingine.
Na mapenzi ni hisia, na siku zote hisia hazidanganyi. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba mimi kwako ni kivuli tu, ila huyo mwanaume ndo tamu yako.
No babe, usiseme hivyo.
Nimekusamehe na wala sitakuacha kwa ajili ya hiyo sababu, ila mimi kufanya tena mapenzi na wewe, labda mimi sio mimi.
Hey babe, sasa ndo nini hivyo? Utaniambia nini nikuelewe? Mtu umemsave my everything na makopa juu afu unataka nikuelewe? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo kwamba mimi sina akili? Eh?
Nisikilize, relax kwanza, tulia nikuelezee ndo upanic. Sasa una panic nini?
Utanielezea nini hapo? Kuna kipi ambacho sikioni? Kwamba mimi sina macho. Sina macho, mimi sijielewi. Unadhani ni rahisi hivyo eh? Unadhani ni rahisi hivyo? Yaani siachi. Yaani mtu msave hivyo afu unaniambia eti ni relax. Naanzaje ku relax?
Halo,
Mama, shikamoo.
marahaba mwanangu, jambo?
Jambo mama, pole nimekupigia usiku.
Mwenyewe nimeshangaa kulikoni, mbona nipigie simu usiku?
Ah, no mama, nilikuwa nataka nikwambie hivi. Usiku mwema mama yangu, ulale salama. Nakupenda sana.
Jamani, ni hivyo tu mwanangu.
Yeah mama, pole usishtuke.
Aya mwanangu, na wewe na usiku mwema.
Yeah mama, nakupenda.
Aya, nakupenda pia mwanangu.
Na mapovu ya nini sasa? Unatoa mapovu kitu chenyewe hata uelewi ni nini. Nimeshakwambia kila siku, usireact kitu kabla hujajua ni nini. Jua kitu kwanza ndo react. Sasa una react kitu wakati hujui hata ni nini.
Pole baby, I'm sorry. Mimi sikuwa najua.
Hukujua kitu gani bana, kila siku nakufunza.
I'm sorry.
Ah, kila siku nazungumza jambo moja tu.
Mwenzako siwezi marumbano, hata kama niko Uingereza.
Babe, babe.
Wanasema mwanaume kulia ni udhaifu, lakini pia mwanamke kulia ni fedheha. Unaifedhehesha nafsi yako babe. Mwanamke sio jinsia tu. Mwanamke ni uvumilivu, hekima na kuhandle vitu vyote vigumu. Hata nikikukosea mara elfu, hiyo haitobadilisha ukubwa wa upendo nilionao juu yako, kwa sababu moyo mmoja wenye upendo wa dhati hukupa mamilioni ya sababu za kusahau shida na kufurahia maisha. Nakupenda sana mke wangu.
Nimekusamehe. But promise hutarudia tena.
I promise wife.
Najua mapenzi ni nini baby. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kinaweza kukupa huzuni. Najua mapenzi ni nini baby. Mapenzi ni vile ambavyo unavyoweza kunipa furaha.
I'm sorry, nimechelewa kurudi na simu ilikuwa kwenye pochi. Missed call zako ndo naona sasa hivi.
Niliahidi wewe utakuwa mwanamke wa mwisho kukupenda. Nilikosea, ila nitaitimiza ahadi yangu kwa kutokumpenda mwanamke mwingine yoyote kama ambavyo nilikuwa nakupenda wewe. Ni bora mapenzi yangekuwa yanaumiza figo kwa sababu ziko mbili. Ubaya yanaumiza moyo na moyo uko mmoja tu. Chukua begi lako na uondoke. Siwezi tena kulea biashara yenye hasara.
Babe, Brayden, I'm sorry. Please, naomba usinifanyie hivyo.
Lakini kaka, wewe si ndio uliyepanga? Ah, sasa wewe ndio ulikuwa na maamuzi, sio mimi. Eh. Basi sikia, mi nitakupigia alafu nitakuelekeza. Ah, mi nitakupigia, lazima nikupigie. Aya, sawa mzee.
Ulikuwa unaongea na nani? Kwani mimi na wewe tumegombana? Mbona sasa unakuwa na furaha na watu wengine? Kwa hiyo inamaanisha mimi sio furaha yako, si ndio?
Haimaanishi kwamba nikigombana na wewe ndo nimegombana na kila mtu. Nitaongea na watu wengine vizuri, nikirudi kwako tutaendelea na ugomvi wetu.
Na mimi nataka unichekee kama ulivyokuwa unamchekea wewe mwingine.
Wewe si uko umeninunia wewe.
Nataka unichekee.
Hapo.
Najua mapenzi ni nini baby. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kinaweza kukupa huzuni.
Hivi baby, unadhani ni kwa nini siwezi kuishi bila wewe?
Kwa sababu hakuna mwanaume yoyote anaweza akavumilia madhaifu yako isipokuwa mimi.
Kwa baby unamaanisha unipendi. Unanivumilia tu, si ndio?
Upendo pekee hautoshi. Bila uvumilivu, huruma ni sana kuiotesha punje ya karanga kwenye tope la simenti. Upendo pekee hautoshi.
Basi sawa, tatumia tu upendo wangu. Wewe endelea kunivumilia. Sawa babangu.
Rudi nyumbani kapumzike. Tufanye nimeshindwa mimi. Nenda. Ukiona sasa umeshabadilika, umekuwa yule mwanamke ninayemhitaji kwenye maisha yangu, utarudi. Unajiona we ni mrembo sana, kwamba unapendeza machoni kwa kila anayekutazama, ila sasa una haraka na mimi kwenda na kasi yako sitaweza. Umeanza kuizidi jinai, unanilisha pweza na chai, yani epate nguvu. Una akili kweli wewe eh? Umeshika simu sana mpaka inakupoteza. Ukiona miili ya kwenye movie iliyobustiwa na madawa unapagawa kama mjinga. Unataka na mimi niache kazi, nishinde gym nikijiboost. Mimi sio bwege. Unapumbazwa na ujinga, unakubali kila, haujui vingine ni promo tu. Nilikuwa nakufikisha kileleni vizuri tu, lakini leo nataka nikuridhishe mara mbili. Unanifananisha na wacheza ngono, si ndio? Unanidharau kwa sababu ya maisha unayoyacheki kwenye simu. Unasema dunia tunapita. Mpango gani huo eh? Ndio maana ndani hatuna akiba ya pesa, ni vidani vyako vimejaa tu. Yaani kwako nimepaka rangi upepo, nimekupenda wewe, kumbe mwenzangu unapenda urembo. Nimegundua huu upendo wangu unanilemaza sana. I'm tired. Ona sura yangu inapojieleza kabisa, nimechoka. Kwa sababu unaniona mimi mpole, nimekupa uhuru, sasa unanishika makende. Nilikunyima vizuri tu, usiwaige marafiki zako, kwa sababu hakuna mwenye akili hata mmoja, kwa sababu wote tayari wameshaoza. Lakini ukunisikia kuhusu hilo. Ona sasa walivyokuponza. Umewaeleza ukubwa wa nyeti zangu, ndio maana kila wakiniona wananitamani. Dunia duara mama, acha kujimaliza. Usichokijua ni kwamba nyuma ya mwanaume maskini kuna mwanamke mpumbavu na asiyejielewa. Mimi sitaki kuwa katika hao wanaume. Get out of here. Nafanya kila kitu ili niwe mwanaume wa ndoto zako, lakini wewe hujali kuhusu hilo. Niambie, unataka nifanye nini ili ujue nakupenda? Eh? Tell me. Kwa sababu you don't trust me, you don't care, you don't love me. Unaniacha na unataka kuondoka.
Ndiyo, nataka kuondoka.
Okay? Go ahead.
Unanipiga. Serious.
Yes, because I love you. Babe.
Bryden, niache niende. Wewe si unajua umekamilika kwamba wewe huwezi kuachwa.
Na hata ukiacha unaweza ukapata mwanamke yoyote wa staili yoyote unayemtaka. Basi niache mimi niende. Ishi unavyoweza.
Sio kwamba siwezi kuachika, ila siamini kama mapenzi ndio yamekwisha. Clara, unaondoka sawa, lakini jua unauachia moyo wangu maumivu. Mapenzi sio kufanya tu, mapenzi ni mazoea. Siwezi kukuzuia kuondoka, unaweza kuondoka, lakini jua kitu kimoja, mtu akilipenda ua halikati, analiacha likue. Unaweza ukaondoka, lakini jua kwamba umemwacha mtu ambaye anakupenda, anakuthamini na anajua nini maana ya mwanamke, na ujue kwamba umemwachia maumivu ya kukumbuka ahadi zako. Nakupenda sana. I love you so much.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke.
Kilichofanya ukasirike ni nini labda? Hivi unashindwa kubehave wewe? Yaani mimi kumlisha mtu keki na mdomo ndio imekuwa tatizo? He's just my friend. Na nilikuwa na show love tu. Usijisaulishe. Nilikuwa na maisha yangu kabla ya kuwa na wewe.
Leo sitakupiga kibao kwa sababu ni kweli ulikuwa na maisha yako kabla ya kuwa na mimi. Hata mimi nilikuwa na maisha yangu kabla ya kuwa na wewe. Ila unasahau kitu kimoja. Hujui maana halisi ya ndoa, wala haujui maana halisi ya kuwa mwili mmoja. Maisha ni kitabu. Inapofika kurasa ya ndoa, unatakiwa ufunge na usahau kurasa zote za nyuma. Usichokijua, ndoa ni maisha baada ya harusi. Huenda nilikuoa, lakini ndoa haikuwa chaguo lako sahihi, kwa sababu ndoa ni fumbo, na siku ukilifumbua ndio utakuwa mke wangu rasmi. Stupid.
Babe, basi I'm sorry.
Baby, nionyeshe love.
Hey, si hivi mbona rahisi?
So hivyo, hiyo ya kizamani.
Ni hivi jamani. Hebu onyesha kwako.
Ni hivi.
Sasa ni love gani? Bana Chris na wewe. Babe, pole. I'm sorry.
Hey, babe. Yaani mimi nakutafuta kule chumbani nikuage niondoke, kumbe umejibanza huko. Really? Babe, are you okay?
What's wrong, mama?
Kwani hujui ulichokifanya?
Nimefanya nini tena?
Kwani utaratibu wa kulala unakuwaga vipi? Si unalalaga bila nguo? Hasa mbona jana umelala na nguo, halafu nakushika unajifanya hata unisikii, ndio kwanza yani umelala.
Kwa kumbe hicho ndo kimekufanya ukasirike. Okay. I'm sorry babe. Jana nilikuwa nimechoka sana. Yaani huwezi amini hata nilivyolala sikujua kama hata nimelala na nguo. Yaani ndo nakuja kushtuka asubuhi like sijafanya hata makusudi mama. I promise. Leo sitachoka na nikija sitolala na nguo kama utaratibu wetu ulivyo. And nitakuletea zawadi ku replace kosa nililofanya. Sawa mama? Nikuletee zawadi gani?
Utaniletea chocolate apple na ice cream.
Zote hizo. Okay. Ubaki salama malkia wangu.
Bye.
Okay babe, bye. Love you.
Sawa.
I love you babe.
Sawa.
Babe, I love you.
Sawa.
I love you babe.
I love you more.
Kwenye maisha yangu ya ujana nile na wewe, hata ikifika uzee tukumbuke jana, vile mimi nawe nikukumbushe tulivyopendana, enzi zile.
Yaani shogangu mimi nashindwa kuelewa. Mara ngapi nakwambia mwanaume sio kuonea huruma. Ishi kwa malengo na plani. Kama akupe pesa achana naye. Sio kila siku unakuja kunilalamikia tu mimi hapa. Kama unashindwa kuvuna, usiniombe tena ushauri. Unampendaje mtu ambaye hata akupe pesa? Au unasahau wanaume wote ni mbwa? Yaani mimi unaniuzi wewe. Hebu nitakupigia baadaye.
Ni kweli wanaume wote ni kama mbwa, kwa sababu mbwa ni mtiifu sana. Mbwa hata ukimpiga sasa hivi, baadaye akikuona atakufurahia tu. Mbwa yuko tayari kuhatarisha maisha yake kwa sababu ya kukulinda wewe. Hao ndo sisi. Ipo hivi, siku zote kinachomtoka mtu ndo kilichojaza moyo wake. Sasa hivi inabidi niishi na wewe kwa tahadhari sana. I'm telling you.
No babe, usinifikirie vibaya, sijamaanisha wewe.
Kwani hapo ulikuwa unazungumzia kina nani?
Wanaume.
So, mimi ni nani?
Baby, I'm sorry.
Samahani, nilishindwa kupokelea simu kwa wakati kwa sababu nilikuwa namwandalia jamaa maji ya kuoga. Ila anaondoka muda si mrefu, nitakupigia uje. Sawa mpenzi wangu? Nakupenda.
Hiyo itabadilisha kuwa nakupenda. Mimi ni mwanaume wako. Hakuna yoyote atakaye kuthamini isipokuwa mimi. Naenda kukutafutia pesa ili ule vizuri, uvae vizuri, upendeze.
Naenda kutafuta pesa ili nikutunze. Hayo unayoyafanya, jua kabisa na mimi ni mwanadamu, nina moyo na nina nyongo pia. Siku yakifika ukingoni, utajutia.
Please, marry me. Siwezi ishi bila wewe. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda.
Najua nimekufungulia ulimwengu wa maumivu. I'm sorry for that. Lakini huu muda ambao unapoteza kwa mume wa mtu, ni bora ungepoteza kupata mtu sahihi ambaye atathamini moyo wako na atazijali hisia zako. Sikukatai kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Hapana. Nafanya hivi kwa sababu hakuna nafasi tena moyoni mwangu wa kuweka mwanamke mwingine. Nampenda sana mke wangu.
Karibu mume wangu. Mume wangu mara moja.
Hey baby.
Hebu nisikilize. Muda ule nilikuwa nakupigia nikuulize inatumia muda gani akishakunywa?
Hiyo haichukui muda mrefu mpenzi, hata usio na mchecheto. Hiyo sumu ni kiboko. Alafu kuwa nomo basi. Yaani usionyeshe kwamba unatetemeka au vipi mbele yake asije akasanuka. Kuwa nomo.
Wewe siwezi acha kutetemeka, yule ni mume wangu eti. Yaani hapa hivi naogopa balaa. Najikaza tu. Please niahidi. Akishakufa tunatoroka tunaenda mbali, tunafunga ndoa kama tulivyokubaliana.
Sasa mpenzi, unataka niongee mara ngapi? Mimi nimeshakwambia, yaani hapa mimi nipo tayari. Hapa hivi nafuatilia passport muda wote tu, ukimaliza tu hapo tunaondoka. Fikiria mimi hapa baada ya hivi, yani ya maana kuna maisha baada ya hapa. Tunaenda tunaishi maisha yetu mazuri mbali na hapa. Hebu relax, sawa mama?
Sasa kipenzi changu nakuamini, umeniondoa uoga. Nakupenda. Basi usinipigie tena.
Nakupenda, bye. Sawa mpenzi.
Nikimaliza hii issue nitakwambia.
Sawa mwanamke wangu.
Akishakufa tu nitakupigia. Baadaye. Bye.
Sawa mwanamke wangu.
Usinywe hiyo, ndio ulioweka sumu. Mke wangu, kwa nini umefikia hatua ngumu kiasi hiki? Eh? Nini nimekukosea kikubwa hivyo mpaka uamue kufanya uamuzi huu? Mbona unataka ujichotee dhambi isiyokuwa na msamaha kwa kuua kiumbe kisichokuwa na hatia? Mke wangu, nina uhakika kabisa hii sio akili yako. Hivi unafikiri kwamba aliyekushauri ufanye hivi, unafikiri ni anakupenda au ni anakupoteza? Eh? Hivi umewaza baada ya kumuua mumeo nini kitatokea? Eh? Anakushauri uniangamize ili aweze kukutumia kwa uhuru na anavyotaka yeye, na sio kingine. Mke wangu, achana na furaha ya siku moja ambayo itakupa majuto ya milele. Mimi ndo mwanaume wa maisha yako. Hakuna mwanaume yoyote atakayekupenda Kama ninavyokupenda mimi. Akitokea mwingine, ujue dhahiri anataka akutumie na sio kingine. Ili furaha yako itimie, acha ninywe kama unavyotaka. Kupenda sana mke wangu.
Hapana mume wangu, usinywe.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mipure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa kuvumilia? Enda ubaya utalipwa ubaya, mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza siwezi, nanifanya mimi natokwa machozi, na wazatania chukie mapenzi la nashindwa kwako, naisha hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi na sina jinsi kwako. Haya mapenzi game, mimi siwezi game, nawe punguza game, ili moyo utulie. Haya mapenzi game, mimi siwezi game, nawe punguza game,